Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Maisha ya Watakatifu, karibuni katika chaneli yetu hii ambapo leo Mama Kanisa anatushirikisha tuweze kutafakari juu ya kufa kifodini kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa Zakaria na Elizabeth, ambaye wazazi wake walimpata katika enzi za uzee wao, kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu Injili ya Luka sura ya kwanza aya 5 hadi ya 7. Mtakatifu Tomaso wa Aquino anatuambia kwamba japokuwa mimba ya Yohane Mbatizaji ilitungwa katika dhambi ya asili, lakini alitakatifuzwa angali tumboni muda tu ambao Bikira Maria alimtembelea na kumsalimia Elizabeti. Elizabeti mwenyewe anasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Hayo tunayapata katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 41. Maneno hayo ni udhihirisho wa kutakatifuzwa kwa Yohane Mbatizaji. Na kwa maana nyingine, Mtakatifu Tomaso alitaka kumaanisha kwamba dhambi ya asili kwa Yohane Mbatizaji inadhihirika tu pale inapotungwa mimba, lakini katika kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji anazaliwa pasipo dhambi hiyo. Na hili analithibitisha Kristo mwenyewe kwa kusema, amin nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 11. Maisha ya Yohane Mbatizaji yalidhihirisha katika kufundisha ukweli, kukemea maovu, na haya yote aliyafanya kama mtangulizi wa Kristo, na aliyafanya haya akijua wazi kwamba anamwakilisha Kristo. Hakuwa na uoga wowote, alifundisha kile alichofundisha kama alivyoagizwa na Mungu. Leo hii tunapotafakari juu ya kifo chake, juu ya mateso yake aliyopitia kwa Herode, tunafundishwa yafuatayo ili tuweze kuishi maisha yetu vizuri kama Wakristo. Jambo la kwanza, tunapaswa tuwe watu wa haki kama Mtakatifu Yohane Mbatizaji, yeye ambaye hakupenda kuona watu wanaonewa, hakupenda kuona watu wananyanyasika. Leo hii tunashindwa kuwa watu wa haki. Tunaona yale mateso ambayo wenzetu wanapitia kuwa ni jambo la kawaida. Mtakatifu Yohane Mbatizaji anatualika tuwe watu wa haki, tukitambua wazi kwamba Ukristo wetu ni Ukristo ambao unaendana sambamba na kuwa watu wa haki. Jambo la pili ni kuwa watakatifu, kwamba yale ambayo tunafundishwa na yale ambayo tunafundisha wengine, basi inatakiwa iwe ni sehemu ya maisha yetu, tuyafundishe kwa maneno na matendo. Na kwa kufanya hivyo tutaishi kadiri ya Mungu ambaye yeye mwenyewe anatualika kwamba iweni watakatifu kama vile Baba alivyo mtakatifu. Huo ndio mwito wa kila Mkristo. Lakini jambo la tatu, Yohane Mbatizaji anatufundisha kuwa jasiri, jasiri katika kutetea imani, jasiri katika kusema ukweli bila kupepesa macho. Anamwambia Mfalme Herode kwamba kila anachotenda sio sahihi na anapaswa abadilishe uamuzi wake. Mfalme Herode ambaye alimchukua kwa nguvu mke wa nduguye Filipo anafanya kosa hilo, lakini Yohane Mbatizaji anaacha kufumbia macho na kuongea huo ukweli.
Sisi leo wapendwa, tunapofanya kumbukumbu ya kifo chake, basi tuwe tayari kukemea maovu, tuwe tayari kuongea ukweli, tuwe tayari kuwarekebisha watu na kuambia kwamba haya wanayoyafanya sio sahihi. Kufanya hivyo, tutaishi ujasiri katika kutekeleza na kuishi imani yetu kama Kristo mwenyewe anavyotualika kufanya hivyo. Basi tunapoendelea na tafakari hii, tuombe, tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Yohane Mbatizaji atujalie kuwa watu wa haki, watakatifu na wajasiri katika kutetea, kulinda na kuishi imani yetu daima tukisimamia katika ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.